Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo niko na furaha kubwa sana kwa sababu ya ile somo ambayo Mungu amenipa siku ya leo, nikiwa naamini ya kwamba na wewe baada ya kuwa nimekufundisha hii somo itakuwa ni ya manufaa sana kwenye maisha yako. Leo ningependa nifundishe kuhusiana na ufalme wa mbinguni. Ni neno ambalo limefundishwa sana, lakini kwa namna vile ambavyo Mungu amenifundisha ama vile nitafundisha, nina imani ya kwamba kuna kitu kipi ambacho utakipata pale. Kwa hivyo ningeomba unisikilize kwa umakinifu mkubwa sana, ndiposa ukapate kupata kitu. Itakuwa ni mistari mingi, lakini nitaisoma kwa utaratibu hii mistari, na mwisho wa siku ama nitakuwa naieleza tu kwa namna vile nitakuwa naendelea kuisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo Mtakatifu, ule mlango wa 25. Nataka tusome kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13, lakini nitakuwa nasoma mstari mmoja ninauelezea, kwa sababu nikisoma hiyo mistari yote haitaleta maana. Ni stori kuhusiana na wanawali ambao wameelezewa kwenye Biblia, ambao kulikuwa na wanawali wenye busara, lakini wengine watano wapumbavu. Ningependa nianze kwa ule mstari wa kwanza, kitabu cha Mathayo 25 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Kwa mstari mmoja ambao nimeusoma, kuna vitu kadha ambavyo unafaa kuvielewa hapa. Jambo la kwanza, unafaa ujiulize swali kwamba hao wanawali ndio watoke waende kumlaki bwana harusi. Kwani yule bwana harusi alikuwa wapi? Na wale wanawali nao walikuwa wapi? Na cha pili, hao wanaitwa wanawali ambao Yesu anawatumia ili kufundisha kuhusiana na ufalme wa mbinguni. Hao wanawali ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ambao unafaa kujifundisha hapa ni kwamba wanawali ambao utakuja kuona ni watano wapumbavu na watano wenye busara, wanawakilisha condition ya kanisa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale wanawali ambao wanazungumziwa wako hapa hapa duniani. Lakini pia swali ya pili ambao unafaa kujiuliza, kwani huyu bwana harusi alikuwa malaya mpaka anachukua mabinti, anachukua wanawali 10 wote anataka kuwaoa? Kwani huyu alikuwa ni malaya? Alikuwa mtu wa aina gani? Maana maandiko anasema ya kwamba ufalme wa Mungu unafananishwa na wanawali 10 ambao wote wanamngojea bwana harusi ambaye ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ndio tunapata tafsiri. Maana wakati ule ambapo niliuliza swali kama hii, kuna binti mmoja ambaye aliinuka akaniambia, si unajua mambo ya wanaume vile ambavyo anapenda wanawake wengi. Nikajua huyu kweli hajaelewa kile ambacho anajaribu kufundisha. Yaani yeye mwenyewe alielewa kwamba huyu ni bwana harusi mmoja ambaye amechagua sasa aoe wanawake wangapi? Wanawake ambao ni 10. Alielewa hivyo na aliibeba ikiwa hivyo hivyo. Mara nyingi ukisoma andiko na ukakosa kulielewa kwa namna ile ambavyo ama kwa ule ufunuo ambao Mungu angependa uelewe, kuna vitu vya maana sana unaweza ukavikosa pale. Mi nadhani yule mwanamke aliongea hivyo kwa sababu Maandiko anasema ya kwamba na siku zile za mwisho, mwanaume mmoja atafuatwa na wanawake saba. Yaani nadhani huyu binti alisoma hao maandiko, ndio maana akaona huyu bwana harusi alitaka kuingia kwenye ndoa ama kwenye mahusiano na hao wanawali 10, kwa sababu labda ni kitu kimeandikwa kwenye maandiko, lakini sio maana sahihi kuhusiana na jambo hili. Tunapoongelea kuhusiana na wanawali, nimesema kwamba tunaongelea kuhusiana na kanisa, lakini pia tunapoongelea kuhusiana na bwana harusi tunazungumzia Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo akiangalia kanisa lake analiangalia kama mwanaume ambaye anataka kumwoa binti fulani ama mwanamke fulani. Yaani kwenye kanisa uwe mwanaume ama uwe mwanamke, Yesu akikuangalia anakuonanga kama wewe ni binti ambaye anakuoa. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia maandiko yanasema ya kwamba wanawake waliotoka ili kwenda kumlaki yule bwana harusi. Kwani walitoka wapi ndio waende kumlaki yule bwana harusi? Ni wapi walipotoka? Na hii ndio inatupea tafsiri ya kwamba hao wanawake ni kanisa, lakini pia kile ambacho Yesu alikuwa anazungumzia, alikuwa anazungumzia kuhusiana na siku za mwisho ama siku ambao utakuwa unaenda mbinguni, kile ambacho kitatokea ya kwamba utatoka ndani ya mwili wako ama roho yako itengane na mwili, mwili uende ukazikwe, maana maandiko yasema huu mafumbi wewe na mafumbini utarudi, lakini roho yako itaenda kumlaki Mungu kwa wewe ambaye umeokoka. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia maandiko yanasema hivi, walitwaa taa zao. Kwani kulikuwa na umuhimu gani kwamba hao wanawali wabebe taa ili waende wakamlaki bwana harusi? Tunajua ndio ni mambo ya ndoa. Huyu mpinti alienda ili aolewe, lakini kwa nini kulikuwa na umuhimu wa huyu mpinti kubeba taa yake? Kwenye hii sehemu ya kwanza ningependa niweke misingi hapa. Taa inawakilisha Roho Mtakatifu wa Bwana ama the Holy Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Taa hapa inawakilisha Roho Mtakatifu wa Mungu. Ndio maana ukisoma maandiko yako vizuri kwenye kile kitabu cha Warumi mlango wa 8 na mstari wa 9, maandiko yasema ya kwamba mtu yeyote asiyekuwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, huyo sio wa Mungu, huyo sio wake. Yaani ukiwa hauna Roho Mtakatifu wa Bwana, Yesu hawezi kuingia nawe kwenye sherehe ama kwenye harusi. Yaani haujaokoka kama una Roho Mtakatifu wa Bwana. Ndio maana Paulo alipata watu ambao wamebatizwa, akawauliza, mlipobatizwa mlipokea Roho Mtakatifu? Wakamwambia hapana. Ikabidi Paulo akawabatiza mara ya pili na akawaombea Roho Mtakatifu wa Bwana, wakapokea Holy Spirit of God. Maana maandiko yasema mtu yeyote asiyekuwa na Roho Mtakatifu wa Bwana huyo sio wa kwake. Kwa hivyo wale mabinti walibeba zile taa ili kwenda kumlaki bwana harusi, kwa sababu bila taa, bila Roho Mtakatifu wa Bwana, wewe hauwezi ukahesabiwa kwamba unaweza ukaingia kwenye harusi na mwanakondoo ama kuingia katika ufalme wa mbinguni, kama vile nimekusomea kwenye kitabu cha Warumi 8 na mstari wa 9 ya kwamba ukiwa huna Roho Mtakatifu wa Bwana wewe sio wa kwake. Kwa hivyo wale mabinti, maandiko yasema ya kwamba wakabeba taa zao, na walibeba taa ili kwenda kumlaki bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe.